Naitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mkurugenzi wa shule huria inayoitwa Brothers Academy, shule ambayo inaendesha huduma zake kupitia mfumo huria na masafa. Ni shule yenye usajili kupitia taasisi ya elimu ya watu wazima, ambayo taasisi ya elimu ya watu wazima ni taasisi pekee ya kiserikali yenye mandate na uwezo wa kuendesha kuratibu elimu kupitia njia huria na masafa. Wengine wanasema elimu kwa mfumo usiokuwa rasmi. Brothers Academy sisi ni miongoni mwa shule ambazo zimepata kibali na ruksa na kuwezeshwa kuhuishwa kuweza kutoa huduma za namna hii. Huduma zetu zimejikita sana kwa vijana wanaorudia mitihani yao. Wapo vijana ambao wanasoma kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na cha nne, na wanapofanya mitihani wapo wanaofeli mitihani yao ya kidato cha nne. Sasa anapofeli Brothers Academy, sisi kazi yetu ni kumpa nafasi nyingine ya ziada kwa ajili ya kurudia mtihani yake ya kidato cha nne. Lakini pia tunatoa huduma kwa vijana wanaorudia mitihani yao ya kidato cha sita. Kidato cha sita. Kwa hiyo pia kama mtu amevuka kiunzi cha form 4, kaenda kidato cha tano, kaenda kidato cha sita, sasa anapofanya mtihani ili aingie chuo kikuu, wapo vijana wanakwama hawafikii malengo. Sasa Brothers Academy pia tunatoa nafasi kwa wanaorudia mitihani yao ya kidato cha sita, lakini sio kurudia mtihani tu. Tunafundisha elimu ya A level kwa maana kidato cha tano na kidato cha sita ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja combination zote. Tupende kuwaarifu umma kwamba si vema mtu kakufa matumaini, matumaini yako yakapotea kwa sababu tu umeanguka mtihani kwa mara ya kwanza. Na ishukuriwe serikali katika nyakati hii kwamba wengine wanadhani kwamba hii elimu mtu anapokuwa anarudia mitihani yake kwamba nana atampa mtihani, labda ni shule holela au hazina uangalizi maalum au zikoje zikoje. Nitoe maelezo kwamba ni serikali hii hii ambayo imeweka mfumo huu wa elimu kupitia mfumo huria na masafa, kwa sababu sisi ni wafundishaji tu, lakini wenye mfumo, wenye utaratibu ni serikali kupitia Wizara ya Elimu, na ndio maana kuna elimu kwa njia mfumo rasmi na mfumo usiokuwa rasmi, na hiyo yote mfumo inasimamiwa na serikali kupitia taasisi zake. Taasisi ya elimu ya watu wazima kwenye mfumo usio kwa rasmi na taasisi zinginezo kama Baraza la Mitihani na taasisi zinginezo kwa mfumo mingine ya kielimu. Kwa hiyo ni serikali hii hii ambayo imelenga kuwasaidia watu ili ukiachwa upande huu, upande wa pili pia ikubebe kwa njia nyingine. Ni kwamba nature ya shule yetu inalenga vijana waliofeli mitihani, na sisi tunatafuta waliofeli mitihani kwa sababu ndio watu pekee wasiokuwa na msaada. Shule nyingi zinachukua vijana kwa interview, wanatengeneza, wanatafuta krimu, wanatafuta wale ambao ni vipanga, sio? Lakini sasa wale vipanga wapo wengine huwa wanaachwa, wale vijana wanapofanya interview wapo wanaobaki bila kuchaguliwa. Sasa hatima ya hao vijana ni ya namna gani? Sasa sisi tunataka turudishe tumaini. Wakati vijana ukiwauliza hapo waliofaulu mitihani yao, watakwambia mimi nataka kuwa daktari, nataka kuwa engineer, nataka kuwa rubani, nataka kuwa lawyer. Sasa anapofeli mitihani ni kwamba zile ndoto zake zinapotea. Sasa zinapokuwa zimepotea, Brothers Academy tunasema tunarudisha mtu kwenye mstari wake ule wa mwanzo. Kwa hiyo tunatafuta waliofeli kwa sababu ndio wanaohitaji msaada, na sisi tumejitofautisha na umma mwingine kwa sababu tunatafuta hawa wanaoachwa ndio tuwarudishe, na ndipo tunapopata sifa kwamba huyu kasoma miaka 4, kwa nini aende Brothers Academy mwaka moja na afanye vizuri? Tuko mzuri sana. Mfano kwa mwaka jana mwezi wa 7 vijana wetu waliofanya kidato cha sita wamefaulu wote kwa division 1 na division 2, na wote wameenda vyuo vikuu na wamepata mikopo ya serikali. Wapo wengine wamepata asilimia 100, wapo wengine wamepata asilimia 80, na wote wapo vyuo vikuu kwa kidato cha sita. Walio matokeo kutoka juzi ambao tulifanya ibada ya shukrani juzi kwa waliopata nafasi ya kutembelea ni kwamba ufaulu wa vijana wetu upo kwa asilimia zaidi ya 90.
Kwa sababu vijana walikuwa wanatafuta credit zao, wamepata credit. Walikuwa wanasoma kidato cha pili mtihani ya QT, wamefaulu mitihani yao ya QT na wanaendelea na masomo ya kidato cha nne. Wale waliofaulu kidato cha nne ndio tumeanza kuwapokea kwa ajili ya kidato cha tano na kidato cha sita. Kwa hiyo kwa habari za ufaulu ni kwamba tupo vizuri sana, na ndio maana kile unapopita kanda zote za Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla watakwambia kama umekosa credit nenda Brothers Academy. Mwanafunzi anahitaji kukutana na mwalimu. Mbinu yetu ya kwanza ni kuwa na walimu bora. Kwa tunao walimu ambao ni walimu walezi. Mwalimu hupaswi kuitwa mwalimu tu, lazima uwe ni mwalimu unayelea, kwa sababu watoto hawa na wanafunzi hawa wanahitaji matilio, lakini wanahitaji kuelekezwa namna ya kuishi, namna ya kusoma, namna ya kujiandaa na namna ya kufanya mitihani ili waweze kufikia malengo. Kwa tuna walimu ambao ni walimu na ni walezi. Lakini kingine ni kwamba walimu wetu wako motivated, wana mizuka, wana mahaba ya kuhakikisha vijana wanafikia malengo, kwa sababu kwetu mwalimu unapofanya vizuri ndipo unajiongezea uhalali wa kuendelea kuitwa mwalimu Brothers Academy. Kwa zipo mbinu nyingi sana, lakini kitu kikubwa cha maana ni kuwa na mwalimu mwenye kujua wajibu wake, lakini mwalimu anayemjuza mwanafunzi nini cha kufanya, kwa sababu wanafunzi ndio wanaofanya mitihani. Kwa hiyo lazima waandaliwe na wajuzwe wajibu wao katika kufikia malengo yao, kwa sababu wao ndio wanauliza mitihani, wao ndio wanafundishwa na wao ndio watakuwa kwenye chumba cha mitihani. Kwa hiyo lazima ajue wajibu wake. Wito wangu kwa wazazi na kwa watazamaji wetu na wasikilizaji ni kwamba wapo watu wengi wanadhani mtoto au mwanafunzi anapofeli mitihani ni kwamba hana akili. Wapo wanaodhani kwamba anapofeli mitihani yeye ni kilaza, na wanapewa majibu maneno ya ajabu. Wengine wanaita vilaza, wengine wanaita vimeo, wana maneno ambayo ni magumu, yanavunja moyo sana. Sisi tunasema kila njia ya mafanikio ina historia yake, na huenda amefeli kwa mara ya kwanza ili aje atengeneze historia, atengeneze historia na aje kuwa ushuhuda kwamba serikali kupitia taasisi zake ina namna ya kuwainua Watanzania kwa njia nyingine, hata kama mwanzo walidhani haiwezekani. Kwa hiyo tuwape wito kwamba kama amefeli mtihani wake, lazima aamini kwamba inawezekana, inawezekana, na asife moyo. Asife moyo kwamba mimi nimefeli na siwezi kusoma tena. Brothers Academy tunatoa nafasi ya ziada kwa vijana wanaorudia mitihani kwamba ulipofeli mara ya kwanza ni njia ya maisha. Kama nabisha, nani anipe mfano aliyewahi kutembea barabarani kwa bahati mbaya akateleza akaanguka, then akaenda kukaa chini asinyanyuke? Mara zote tunapoteleza tukaanguka chini huwa tunasimama. Tunaposimama tunatembea. Kwa hiyo unapofeli mtihani, ashumu ulikuwa njiani umeanguka na lazima usimame usonge mbele. Brothers Academy tuko Dar es Salaam. Tunapatikana Dar es Salaam, manispaa ya Ilala. Tuko Dar es Salaam manispaa ya Ilala, eneo la Ukonga Banana, katikati ya kilima au katikati ya kilima cha gereza la Ukonga. Lakini pia tupo hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Temeke Mbagala Kuu, Kichemchem, tuko hapo tunapatikana. Kwa wale walioko nje ya jiji la Dar es Salaam, tunazo hostel na tunaweza kuwahudumia Watanzania popote walipo maadamu wamekubali kuja Dar es Salaam na kutufikia.